Tukiwa sehemu ya Watanzania ambao tumepata kibali kuweza kuingia mwaka 2021, ni mwaka uliojaa matumaini, mwaka wa utajirisho, mwaka wa watu kuinuliwa katika viwango vya juu. Watanzania watasahau yale yaliyopita, wana furaha mpya kwa ajili ya mwaka 2021. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mungu anakwenda kurejesha ndoa yako. Ni mwaka wa urejesho. Unaposoma ile Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 25, Biblia inasema, Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 25 inasema ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madomado na tunutu, jeshi langu kubwa nitalituma kati yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anarejesha miaka iliyoibiwa, ila arejeshi vile vilivyoibiwa, vile vishakwenda. Umeelewa? Ila anarejesha ile miaka, ule wakati ulioibiwa, ule wakati ulioibiwa ambao ulibeba fursa za maisha yako. Wakati ndio uliobeba fursa. Bwana anakwenda kurejesha wakati ama miaka yako iliyoliwa na adui. Bwana anakwenda kurejesha yale ambayo umeyapoteza. Neno ambalo Bwana anasema kwa ajili yako siku ya leo ya kwamba tazama, nitatenda neno jipya. Ibrahimu alipofikisha miaka 100 na Sara mke wake akifikisha miaka 95, ndipo Bwana akamtokea Ibrahim kusema kwamba majira kama haya, muhula kama huu ujao, Sara mkeo atapata mtoto. Ameshafikia ukomo wa taratibu. Neno linakuja kwake ya kwamba muhula kama huu atanyonyesha. Wakati huo Ibrahim akiwa amechoka, hawezi tena kama vile wanavyoweza wanaume wengine, hawezi tena, ni mzee, hana nguvu tena. Lakini Bwana anasema ya kwamba majira kama haya, muhula kama huu, Sara mkeo atapata mtoto. Hapo ndipo tunaona vile ambavyo hatupashi kufungwa na wakati kama namba. Hakuna maisha anayoishi mtu nje ya kile alichokitamka kwa kinywa chake. Maisha tunayoyaishi ni matunda ya yale tuliyoyasema kwa vinywa vyetu. Vile atakavyo mtu ndivyo atakavyopata. Hauwezi ukaishi kinyume. Tukishiriki tunajiingiza kwenye taabu sisi wenyewe kwa ujinga. Lazima Watanzania tukue, tumjue, tukue, tumjue. Tazameni kile kinachoendelea sasa katika dunia. Itazame dunia inavyohangaika leo. Bado korona inasumbua duniani, lakini bado Tanzania mnamsherehekea Mungu kwa uzuri. Kila ambacho mnakiishi ndio matunda ya yale ambayo mliyasema juu ya Tanzania yetu na yale uliyoyatamka katika kinywa chako. Kwa hiyo hata kama ni saa 12, historia yako inaweza kubadilika. Unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wamevaa macho wakihitimu katika viwango vikubwa vya elimu, hata kama ni saa 12. Una haja kuwa mfungwa wa wakati kama namba. Mungu aliyeumba wakati aliuumba kubeba fursa. Kama vile tumetoka 2020 tunapinduka mwaka 2021. Kwa hiyo tunapinduka kwa habari njema ya kwamba Bwana atafanya jambo jipya. 2021 kuwa ni siku maalum ya Mungu kurejesha heshima yako iliyokuwa imeibiwa. Bwana anakwenda kuirejesha katika mwaka 2021, kwa kuwa Bwana amekusudia kutenda neno jipya kwa ajili ya maisha yetu. Leo ndio siku ambapo kila kitu kimebadilika, ndio siku mpya leo. Kama ni alfajiri, ndio leo alfajiri, siku mpya ya mwaka 2021, sio kesho, ni leo. Leo ndio siku ambayo wewe unapata kusema neno juu ya yale unayotaka katika mwaka 2021, sio kesho wala kesho kutwa, ni leo. Sema leo neno, sema, yaambie mapambazuko, iambie Januari, iambie Februari, iambie Machi, iambie Aprili, Mei, Juni, Julai mpaka Disemba. Sema vile unavyotaka katika maisha yako, kataa yale ambayo huyataki, na itakuwa kama ulivyosema. Leo ni siku njema, sema neno juu ya maisha yako, sema kile unachotaka, na Bwana anakwenda kutawala, na Bwana anakwenda kutembea, na Bwana anakwenda kufanya kitu cha maisha yako. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Yeye yuko tayari kubadilisha historia ya maisha yako. Tazama, Bwana ameahidi ya kwamba atafanya neno jipya kwa ajili ya maisha yako. Itumie leo kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana awatangulie.